Mzigo wa gharama zinazotokana na kupanda kwa mafuta hauwezi kupungua kwa watawala kupunguza magari kwenye misafara yao na kuanza kupanda mabasi. Hili sio suluhisho kwamba tukipunguza idadi ya magari kwenye misafara basi itapunguza gharama za mafuta kwa walaji. Hilo sio suluhisho. Mzigo hauwezi kuvumilika kutoa hotuba za kujieleza sana, kulalamika, kujifanya mahiri wa kuelezea na kufafanua FOB, PMM, ujenzi wa gati, ununuzi wa bandari. Jambo hili linahitaji kuchukua hatua na kuondoa tozo. Period. Period, ili kutompa mzigo mkubwa mwananchi kama ilivyofanyika sasa. Jambo hili linahitaji kuchukua hatua. Tunarejea kusema tena kuwa tunawataka wenye mamlaka na tunatoa siku chache kwa wenye mamlaka kufanya marejeo ya bei ya mafuta na sio kulalamika lalamika. Position mnaolalamika, mmejiposition kama wapinzani na kulialia mbele ya wananchi, mbele ya Watanzania. Huu mzigo hauvumiliki, lazima bei hii ishuke kama tulivyopendekeza. Hifadhi ya mafuta iliyoelezwa kwamba ipo ndani ya miezi 3, hifadhi hii ni lazima istahimilie hicho kinachoitwa mfumuko wa bei.